Papa. Natoka wapi papa bwana?
Lola kwa mushipalwa natoka hii shipalwa ya huku kidogo.
Wapi huko?
Unajua nilikuwa natembea. Alafu nikapata watu wanafanya huku.
Mwana wenu.
Were nyoli kazi we.
Umepatako kesi, Umepatako kesi, nimetafuta kazi sana.
Nimepatako kazi bwana. Unajua tena ameniambia kuna mazuri huko.
Kuna nini huko papa?
Unajua nilikuwa nimetembea na mfuko. In case nikipata chakula pali iko nipepe.
Ulipata yeyote?
Hapana.
Eh.
Aliniambia atanipea food allowance.
Ya pesa ngapi?
Food allowance kwa mimi kwa hiyo kampuni, mimi ndio nitakuwa nikikula tu.
Na alipatiana chakula?
Atanipatieko chakula nyingi.
Aki, papa, papa.
Unajua asubuhi nikitoka nikienda, kazi yangu itakuwa ni kukaa kwa ofisi.
Papa, na pia mimi
Ninakula kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nipelekeko papa kwa huyo muhindi.
Alafu Nalipwa tena.
Nipelekeko papa kwa huyo muhindi. Mimi nimekuleko taabu, nakula makofi na bibi ananipikia kelele kwa nyumba, hata watoto hawana chakula papa.
Unaweza kula?
Naweza kula papa chochote ama nipeleke kwa huyo muhindi papa.
Were bwana, nokhutsia iwene Were kuna chakula nyingi bwana.
Aki papa utakholanga orio tawe papa. Khandi hata nipateko kazi tena.
Unajua kuna sheria namba 2. Usikose gunia.
Kukunya tena papa?
Gunia ya kubeba chakula.
Nilikuwa nadhani kukunya. Ama utaniachia namba yako papa, asubuhi nikupigie.
Inse uma isimu lakini likunili ndio imenipea kazi.
Alo? Nimepata nako na Jackson. Alikuwa anasema amepatako kazi huko ya simiti. Chakula. Alikuwa na gunia. Jackson, ongea na yeye.
Ngoja nitakwambia, unajua saa hii naenda kujipanga, kesho mimi nataka nitengeneze tumbo ikue empty.
Wilson, fanya hivi, asubuhi hapo tupatane hapo. Nataka tuongee na huyo muhindi.
Asikose Gunia, asikose gunia na asikule leo.
hapo. Kuja nayo. Asante. Sawa. Papa, tupatane asubuhi.
Sawa.
Haya.
Ukhebira likunia tawe.
Sawa, good morning.
Khebira tawe.
Khebira.
Namuchinge bya bana.
Sawa.
Sawa.
Orio.